Bwana, inakuaje? Mimi naitwa Namisi Mswahili, your super producer, super director and of course nyuma ya mic your super presenter. Na ukiniona hapa nimesimama, wanasema in the midst of greatness, millionaire. This is one of the biggest digital content creators kutoka hapa Kenya, smooth operator. Sijui ni mdescribe vipi, lakini kuna mengi tu ya kusema na The Real Chiche. Mambo vipi?
Poa sana bro.
Uko poa?
Niko salama.
Bwana, miongoni mwa matajiri content creators ambao wamekuja juzi ni wewe, na kulingana na ripoti ni kwamba mna hela sana.
Yeah.
Sasa I'm very naanza
Lakini wajua kwa hiyo list mimi sipo. Ndio ujue ni uongo.
But you are part of that content creation. Pengine walisahau tu jina lako.
Ah, tuseme hawakusahau. And let me tell you, the real thing is the richest content creators are not on that list. Wale ambao wana hela na wanapata job mingi sana hawako kwa hiyo list. Reason being, content creation over the years has been shaped in a different way. People get jobs because of the niche and the community they have, not because of virality. Saizi Kenya, si ati kwa sababu you have 1 million views, that means that you're going to get most of the jobs.
Yes.
Kwa sababu most of the jobs here in Kenya since venye watu wamemonetize platforms, tujamonetize vizuri sana. TikTok hailipi, Instagram hailipi, maybe Facebook na YouTube peke yake, na most creators are not big on Facebook and YouTube. So the best way people earn is through partnerships, hizo brand partnerships.
Ndio.
Na unajua hiyo ni biashara, so mtu anakuja akijiuliza, if I'm selling my business, what's the best way to sell my business? Niche content creators, yani kuna creators ambaye ana focus with a specific niche, size ndio wanapata pesa. If you focus on tech, you get most of the jobs za tech, masimu, computer, nini, you get most of the jobs.
Okay.
If you focus on food, viungo vya chakula, you get most of the jobs kwa chakula.
Naam. Naam.
If you focus on smooth operation kama mimi, most of the jobs, Valentines, gifts, you get the job, unaelewa?
Naam.
But if you're so random, of which many of our content creators are so random, they miss out on a lot of gigs, unaelewa?
Okay. Naam.
Yeah, so wale wenye wako hapo wasikudanganye.
Najua yes. Tumeanza hapo kwa millions kwa sababu I'm overwhelmed. Nikiona sasa digital content creator yeyote
Unaogopa.
nasema huyu anaweza kuwa ni tajiri mkubwa sana. Lakini kikubwa tuanze hapa.
Yeah.
It's your birthday today.
Yes, sir.
Si ndio?
Yes.
Kina dada watakuwa wanajiuliza huyu mtu wetu amefika miaka mingapi, pengine watarajie nini kutoka kwako in this new season ambayo umeturn.
Yeah. So I am turning today 25. For most people, this is an age where watu wengi tulijidanganya at this age tutaoa, at this age tutakuwa na watoto, at this age tutakuwa specific places.
Naam.
25 was like a landmark for many people. Na pia mi kwangu it's a landmark kwa sababu it's also marking 5 years in content creation.
Yes.
Na it's an year of transition, that's what I'd say. There's a lot to come, a lot of big stuff, ready to conquer not East Africa but Africa. Kwa sababu nimeona kila mtu anafanya vitu anataka kuconquer Kenya na East Africa. Mi sitaki kuconquer hizo, I want to conquer Africa.
Yes.
And with what I am doing is, I don't want to just say it. I want to, wanasemanga walk it like you talk it. So nikishai present, watu wataiona whatever I'm planning for this year. I have like a couple of projects about, let me say, 4 or 5 projects to come in the next 3 months, starting the end of this month, and it's going to be a transition.
Yes.
I'm an artist in general, so it's still going to be art. So watarajie mengi na makubwa, kwa sababu what I've seen in the industry so far, I really like the progression of many people, especially somebody like Colo Blue. Ameonyesha these are the levels, this is where we are going, this is where we are headed to. So if you have the art, I do have the art. So we jua mambo inaenda kuwa moto.
Okay. Now, wengi wakikuangalia watazungumza mambo na smooth operation pale kwa kupiga ma lines, pick up lines na nini.
Yeah. Yes, sir.
Mademu anakupenda sana kwa hilo. Na what's the secret beyond tu hiyo ambayo watu wanaona kwa screen kwamba umekutana na demu kwenye street na umeshampiga ma lines, pengine ameingia box na nini.
Yeah.
Ni nini kitu ambacho unafanya ambayo kimekuweka kwa game na level tofauti zaidi, kwa sababu 5 years wengine wamekuwa hapa 10 years na bado hawajafika viwango.
Yeah. I think in those 5 years, the most important thing ambacho nilifanya, especially from the start, was being myself.
Yes. Okay.
And being myself and being unique. I do things kwa uwezo wangu. I will not try to copy anyone else. I will not try to implicate what anyone else has done. I've always tried to come up with things and words that people have never heard of and styles that people have never heard of.
Yes.
Hiyo ndio imekuwa the biggest secret, because I think in everything, especially art or anything yenye ina feed the audience, watu huendea kitu yenye ni unique. Yeah. It's the same thing with a lot of things, especially if you look at something like music. Somebody like Toxic Lyrikali is something unique. We never had an artist like that. So automatically he picks. Somebody like EXO, that is uniqueness to the max. We enjoy that. Somebody like Bridget Blue, uniqueness, we enjoy that. That is why they are the top. But if you do things like others, you're not going to go anywhere. So the secret is simple, being yourself and doing something unique. Hiyo ndio imekuwa tu siri. Yeah.
Wakati ambapo unafanya hii content ni kitu ambacho unakuwa umepanga ama unajikuta tu umeingia kwenye street alafu unasema acha nipige hii content hapa? Is it impromptu ama ni kitu ambacho
So the main thing, nimesema being unique. Na nikisema being unique, when you look at a lot of zinaitwangwa vox pox content hapa Kenya, most watu hupanga. The only secret ya kukua on the top ni kukua different. And that is where I come in with original content that is so impromptu. Not impromptu in terms of ati leo nimeamka tu nasema nini nini na I've planned to shoot today, I go maybe let's say into town or I go into an event and nasema aya, let's target, this is where somebody is, where somebody is settled. When you do it organically, impromptu, reaction ya mtu inakuwa way way better. Kwa sababu saizi if I told our camera woman here ni aje tunataka to shoot content, ataanza kuact. But mi nataka akue natural.
Ikuwe natural kabisa.
Ndio pia whoever is watching out there, because a lot of young men watch me and they want to know how they should approach women, they should talk to women. They should have the real feel of it. And that is why content yangu watu inafaa waelewe, especially the young ones, if they watch the content, is haufai kuwa vulgar ama hufai kutumia lugha chafu ukiongea na mwanamke. It's as simple as being yourself and ensuring that you are a vibe. Hivyo tu.
Kukatia dem is a monster. Na watu wengi wanaogopa, na ulivyosema tu hapo hivyo, it's not easy. Especially kwa vijana ambao umesema wanakuwa na nini, mtu anaogopa. Ni level gani ya confidence mtu anafaa kufikia ndio afanye kitu kama vile ambavyo unafanya? Kwa sababu yako inakuanga very easy na unaifanya ina look like kwa approach dem ni rahisi, tumepiga mistari miwili alafu imekuwa poa.
Yeah, the first thing inafaa ujue ni this, a lady is a human being just like you. Alafu unafaa kujiuliza, what's the worst that can happen? Atakuua? Haezi kuua saa. So that's where it should come in. But now unaelewa my whole style ama hiyo ni content. That's a whole different spec. When you come to life matters, story na madem is a sensitive thing. So it's very allowed kuogopa kuapproach mwanamke, kwa sababu I know many men, we do ask ourselves, udem nikimuapproach, swali ya kwanza inakuanga nitamuafford, udem nikimuapproach atanilenga, unaelewa? Kwanza sasa kwa hiyo swali ya nitamuafford. So the best thing, especially in real life, inakuanga to work on yourself. If you work on yourself and you become a better person, it's gonna be very easy. Because unajua wanawake naturally they are materialistic. So they get attracted to anything that suggests material.
Umesema wanawake naturally?
Wako materialistic.
Haya, hapo hapo. Wengi wanakufuata DM sana.
Yeah. Yes.
Na wana ni nini DM ambayo ushaiona ukafeel hii nayo imekuja tofauti sana. Very, yani huko una expect the most unexpected DM ambayo ushaipokea kutoka kwa kina dada kwa sababu ya content ambayo unafanya.
Yeah. Kwa mwanadada, yo, I hardly have received any weird. Sitasema ni weird. I think the most, acha niseme inspiring. Na nilipata DM, then others nimepata kama a comment when somebody napatana naye. So the most amazing DM nishaipata ni mwanadada aliniambia, "I started watching your content. I was about to kill myself, but I changed my mind because of your content. Because I saw and I felt a man who genuinely appreciates other human beings without wanting anything else." Akaniambia, "I know many people might term you as a red flag, we unakatia mademu wengi, but they don't really look deep. They should look deep and see that unakuanga na good intention. Because you once talked to a friend of mine, did a video with her and posted that video, went viral. Then I asked her kama mnaongea, akaniambia you gave her that gift and you've never talked to her again.
All you just wanted to do was to make that person happy. That is a very, very good thing." And akaniambia, "We endelea tu. Watu najua watakujudge waseme nini nini nini, but kwa roho yako at least you're a very good person. And thank you very much for keeping me alive." Hivyo ndo mwanamke alisema.
Hakuna wale ambao wanasema heri ningepata mwanaume kama The Real Chiche?
Hawanitaki.
Hawakutaki kwa nini?
Si mi ni red flag.
Yes.
Biggest, biggest red flag in Africa. Yes.
Wanaogopa kwa sababu kuna video nyingi ambazo wamekuona na wanawake.
Wanajua niko na wanawake, so they assume that I am in bed with all of them. Yes.
Unaimba?
That's a very
Kwa sababu nimekuona kwenye studio mara nyingi, video hapa na pale, lakini nataka tuwekee tu mafans wetu wajue kama uko kwenye mziki ama it is your exit plan.
Sitaita exit plan kwa sababu within music kuna lines and the lines just have melody.
Yes. Yes.
Na as you said, mimi ni smooth operator. I work with lines vizuri sana. So since I work good with lines, I have been helping a lot of artists kuandika na kucome up na obviously concepts within music itself. So mi ni mtu nimeishi mziki for a long time now, ever since I was a small boy. For like 3 years right now, I've been working with Soul Generation na story na Soulfest.
Yes.
So I am in and out of music. But generally, mimi naimba, sitaki kuisema unless uione ama uisikie.
Au sio?
Hiyo siku yenye utasikia tu hivi na uambiwe wewe ni Chiche, utaona wewe ndio utadecide on yourself useme kama ninaimba ama siimbi, kwa sababu unajua kuna watu wengi wanakuambia "I do sing," na akikuwekea kitu anaimba, you're like, "Ah, mi nataka uconfirm."
Ndio.
As I said before, walk it like you talk it.
Yes.
Yeah.
Walk it like you talk it.
Yes.
Nikuulize swali, kati ya pressure na passion ya kitu ambacho unafanya, pressure to succeed na passion ya kitu ambacho unafanya, nini ndio msukumo mkubwa sana katika journey yako?
Passion.
Passion.
Hakuna cha pressure. If I'm pressured, nitafumble.
Yes.
Because pressure means you're not you're doing things out of your abilities. But passion, you're doing things within your abilities. Like wewe, for example, if you're a presenter, unaifanya because you are comfortable doing it and you do it to the max and to the best.
Yes.
But hakuna venye kesho utasema we ni presenter kama huwezi fanya kitu kama ku-MC, tena unajipressure kufanya kitu kama ku-MC. You won't do it as good ama as well as you do the presenting.
Yes.
So for example, mimi nikisema I do the content I do and I see somebody else like Jemo Desin doing something na ina trend. If I want to do the same thing to trend, hiyo ni pressure.
Hiyo ni pressure. Na nataka nikuulize hili, watu wanaingia kwenye content creation pia, kuna young artists, young creators wanaanza kazi zao sasa hivi. Je, content creation inalipa na ni hela gani ambayo ushailipwa ukasema hapa nakubali content creation inalipa? The amount, maybe unaweza mention tu amount ambayo ushailipwa, highest amount ushailipwa kwenye gigs za brands na vitu kama hivyo.
Sasa content creation inalipa, hiyo nayo huwezi danganya, inanunulia watu magari, inajengea watu nyumba, inafanya watu wanalipa school fees, watu wanaweka watoto, yani inalipa.
Yes.
That's the basic thing I can say. And one thing I'd like to mark and to say, content creation will earn you money. Maybe in millions, but it won't make you a multimillionaire. It won't make you a billionaire. Hiyo ni hard reality. Unless you involve business within it. If it's made a multimillionaire, that person has incorporated business within it. Good example, Njugush, TTNT, anaingia season 6 ama 7 saizi. Season 6. You guys are coming, it's business. You're paying to watch him. Business.
Yes.
Crazy Kennar has done a movie. You're paying to watch it. Business. You understand?
Yes.
Abel Mutua, the same, same thing. Business. Because once they do the show, wanamaliza, wanakwambia enda kwa website, you get to the website, you pay 100 shillings, you watch. You understand? On social media, if you are getting 10,000 views on TikTok, on Instagram, you have 0 shillings. But on a website, if you're charging people 100 shillings for 10,000, 4 zeros, 2 zeros, you only a million shillings.
Okay.
You understand? So if 10,000 people Out of the many followers Abel Mutua has, go to his website and watch his performance.
Movie.
Ameingiza ngapi? Mita. Na watu 1 million wakienda hapo wako na 100 million.
Millions.
Kweli uongo?
Kweli.
Simple. Business.
So lazima uelewe the business of content creation.
You have to understand the business. That is the simple thing.
Yes.
And what I can say is brands do pay. They do pay well. They pay according to merit. Understand? Like, are you good enough? You have good engagement. You have good turnover. You'll put us publicly well. We pay you well.
Okay.
Hakuna cha story hata ya numbers. If you're doing a good job, I'll give you a good example of a friend of mine called Bonke West. Bonke is nowhere near 100K followers. But Bonke West, ukienda upitie content yake, he earns more than wale umeona kwa list. Unaona? Kuna watu wengi. If I show you, I can say kuna another friend of mine called Nyago. I don't know if you know Nyago. Her content, very unique, extremely unique. They earn more than. Unajua Roy Kanye? Unajua Roy Kanye? Kuna mwingine anaitwa Duncans, wako in tech. They earn more than those you saw on the list. You know, sikudanganyi.
Okay.
Take it to the bank.
Sawa. Okay. Sawa. Swali la mwisho la kiuchokozi before nikuache nafasi na videographer umpe lines kadhaa.
Yes. Yeah. Yeah.
Kati ya creating your own life and accepting your life, which is important?
Creating your own life. Creating your own life is very, very important. On my way here, I saw people running to hop onto a lorry.
Yes.
Najua wametoka mjengo ama wametoka hustle, just to avoid fare ya 50 bob. Would you accept that? In real terms.
Inategemea, if I can afford it then it's not necessary.
It's not a matter of affording. We afford what we do. Unaelewa? What I'm trying to say is, kama hii mic nataka kuinunua, I must be doing something that will allow me to get that mic.
Yes. Yes.
Unaelewa? You can't just sleep in your bed and expect to wake up and buy this mic.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
So, in short, make your life. Don't accept it. Because many people you see out here, celebrities, najua many people will hate this, but naweza sema hata presidents, they didn't accept their life. In real sense, they made their life.
So hata wasema jikubali mwanzo.
Sasa unajikubali nini, bro? Sasa kama leo nalala njaa.
Yes.
For example tu, nilikuwa napeana hii example kwa gari, by the way, a very good example.
Yes.
Wakenya tunajifanya wajanja sana. Hatutaki kuuza kahawa, venye Burundi anapita hapa anauza kahawa. For example, if I was to sell kale ka cup, 100 of those, sikudanganyi, watu wangapi wanataka chai kwa maofisi na wapi na wapi na wapi na wapi?
Wengi.
Piga hesabu kutoka 6 a.m. to 10 a.m. Huyu mtu anaweza kosa kuuza 100 cups.
Akijituma anaweza.
Akijituma anaweza.
Ndio.
100 cups za 20 bob ni how much?
That's
2000.
2000, yeah.
Na sijaongeza mandazi. 2000. Alafu useme hii siku ingine ya jioni anaweza sema maybe sana nitauza maybe, let me say 50, kwa sababu watu hawakunywi sana chai beyond that time. Unaelewa? So beyond that time tukipiga hesabu yetu 50, that's half of that, 1000, 3000. Kwa sababu ya biz na nini na venye ataweka nini anatoa thao na maybe matumizi yake ya daily fare nini ya kusave nini, unapata amesave 2000, 1000 imeenda kwa nini na matumizi yake hiyo day supper nini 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 nini, unaelewa? Sawa. Kila mtu ako na 2000 daily yenye amesave, in a month ako na ngapi?
That's around 60,000.
60,000. Kwa maofisi kuna watu wangapi wanaearn hiyo 60,000?
Wachache sana.
Wakenya tuache maringo, tufanye job.
Kwa hiyo anasema don't accept, create your own life.
Yes sir.
Nataka niachie hapo, lakini before tukuache kabisa, videographer wetu ni dada.
Yeah. Yeah.
Lazima pia kuna dada wanaocha hapa kwa sababu wanajua I'm the real Chiche. Hebu waambie kitu wafurahie jioni ya leo. Mimi naondoka, nikuache wewe na kamera na kina dada.
By the way, kusema tu kweli, ukiangalia hairstyle yangu, unaiangalia vizuri, umeiona, wewe jua ukiona mimi, the love won't fade.
Yes. Bwana, nakumbusha hii video ilitoka kwako na playmaster.co.ke. Of course, ukiingia kwenye mtandao wa Playmaster unaweza kuwekeza na kubahatika kuwin a lot of prizes from Playmaster. Na kama haupo kwenye mtandao unatumia kodi ya *265# Hiyo ndio inakuingiza kwenye mpango wa playmaster.co.ke. Hadi wakati mwingine, kwa heri.